Sijamlipa dada, huku nyumbani sikufichi, nje silali, ndani ya kukaliki, sina huba wala mapikipiki, na viwanja vyote watu mafi mke wangu wana
Anyways, kwa washikaji zangu wa Clouds Digital, naona mmeshtukia tu DULLAYO anaimba. Anyways, Naipova amemaliza kupiga story na DULLAYO hapa, alafu umekutana chini hapa na msamiati Mwanafyale. So Mwanafyale akawa anapiga story. By the way, Mwanafyale si huyo hapo, anaweza kuwa umeuliza kwa hapa. Mwanafyale akawa anapiga story na Dulla hapa pamoja na Naipova. Dulla akawa anamwambia bwana, inabidi tupige dude moja hapo, tulirudie dude moja. Kwa hiyo umeona, akawa anachapa madude yake Dulla ambayo anatakiwa kurudiwa. Umemchapia ngoma gani na gani?
sasa nikimchapia zote hizi Mwanafyale jamani, mtampeleka Ilemi sokoni.
Moja tu. Bwana Mwanafyale, umezisikia lakini amepiga mimi na yule.
Tena ile misi. Yeah.
Alafu akachapa na ipi? Mpige na nyingine ipi?
Nimempigia na umero kidogo, nimempigia bila yule, sijampigia mida ya kazi, sijakupigia siku hizi ya walali walali, oh, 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 oh.
Naumia roho, naumia roho. Siku hizi hawalali. Eti siku hizi hawalali.
Chagua, sija
Bakarambalala masikwaga bakarambalala walali kabisa kuti walali. Asa DULLAYO akisema walali sisi nani wakubisha.
Anyways, it's good. That's why we are recording this, moment heavy sana kukutana na DULLAYO.
Yeah.
Amefanya muziki kwa miaka mingi, has been there, amehit wakati sisi tuko Mbeya na Iringa huko, unanielewa sasa. Hebu niambie kwanza, how do you feel right now?
Na mimi nafurahi kwa sababu moment za kwanza ambazo mimi nimekuwa namjua DULLAYO akiwa anafanya kazi na watu wa Mbeya, amekuwa anakaa Mbeya, anashinda na watu wa Mbeya. Yaani historia yake ya Mbeya nimekuwa naijua kwa ukaribu kwa sababu na mimi kutoka Mbeya. Alafu sasa kwa sababu sisi ndio tulikuwa tunakuwa tunakuja, kwa unaangalia kwa mbali, unaangalia da mabro, afu mbona wanakujaga mkoani, wanakuwa hawa ni moja kati ya watu ambao walifanya sisi tuamini kwamba Mbeya pa Kinyamwezi, kwa sababu walikuwa wakija wakigota Mbeya, wanagota moja kwa moja.
Poa.
Yaani wanapoa.
Bata huko.
Hawa ni wa Mbeya, watu wake wamefanya nao kazi wa karibu ni wa Mbeya. Yaani mpaka anapowazungumza akina Mnyakyusa, akina Reni huyu.
asimalize.
Asimalize. Anakurudisha nyumbani kabisa.
Cha kwanza alichokizungumza sio kitu cha uongo. Mimi nimekaa Mbeya pia nisije nikasema mengine. Mnacheka nini sasa? Nisije nikasema mengine. Pia mtoto wangu anatoka Mbeya. Mimi nimekaa hapo ile misokoni ambapo nilikuwa kutana naye kipindi hiko wakina Leivani wajitafuta, unakumbuka? Baadaye nikaenda nikakaa Ilomba, nikaenda nikakaa Sai, baadaye nikakaa Uyole kwa kina Kese pale, baadaye nikaenda kukaa KK, baadaye nikaenda
Keke kukaja kabisa, kukea Mbeya, kukaja Tukuyu kabisa.
Bada.
Kwa hiyo unaweza kuelewa. Kwa hiyo yani ni noma, ni inspiration kwa sababu walikuwa wanafanikiwa wao wakubwa, sisi madogo tunawaangalia wanavyofanya, unaangalia wanapoama, na ni historia unasikia zile kwamba sikia yule wala mwanenu mbona msanii yule kwa kama
sasa hivi nakubariki wewe, sio mdogo,
ndaka mwendaka pia.
Sio mdogo tena sasa.
sio mdogo tena.
Dulla, upo kwenye industry.
Ndio
Umekutana na mambo mengi kwenye industry. Mdogo wako amekuwa akikuona wewe tangu upo huko, au sio? Mwambie kitu chochote, chochote ambacho you wish kumwambia mdogo wako, kwa sababu na yeye kaingia huko ambako wewe umeingia.
tembea. Ukitembea unakutana na watu wengine, ukitembea unakutana na familia nyingine, ukitembea unakutana na marafiki wengine, ukitembea unakutana na dunia nyingine ambayo inaweza kukuzunguka. Dunia ni mzunguko. Kwa hiyo tembea. Yaani ukitembea, sisi hatuwezi kuiacha Clouds, cha kwanza, kwa sababu ndo media ambayo sisi natubeba, lakini wakati mwingine lazima tu move, kwa sababu sisi ni binadamu na tunatakiwa kuishi. Tembea. Kwa mfano, aje nyumbani leo, namwambia aje nyumbani. Akija nyumbani, mimi nambariki, nampa nyimbo moja tu ya kwangu. Mimi nina nyimbo 48 ambazo sijatoa, nampa moja au mbili, imba, nikiamini kabisa kwamba nyimbo hizi zinaenda huku. Kwanza nimefurahi kuonana naye,
Mkanye, mkanye. Tabia gani asifanye kwenye huu mziki? Mkanye.
Kuna neno nilitaka nilitamke,
Feel free.
umalaya. Yaani kuwa na wanawake wanawake miausho. Unisikia?
Uganye ile Mwanafyale.
We kange nimanyire bagwitu nimanyire.
Ndio nini? Sikiliza.
Unaelewa, usikilizi kitu kama usikilizi wazee bagwitu. Hauwezi kusikiliza kitu kama wasikilizi.
Usiwe na wanawake wengi. Ndio Dula.
Kuwa na chaguo, na kama chaguo alikupendi pita huko. Iko cha kwanza. Nilitoa mfano nikasema, unamuona Inspector Babu? Toka namjua mimi nikiwa mdogo, nilikwambiaje yuko na mkewe.
Ah, yeah, yuko na mke wake, yeah.
Inawezekana. Kwa chaguo, kuwa na chaguo. Mimi chaguo langu naweza nikalipata kwa sababu lenyewe linaweza likanifuata mwenyewe tu. Lakini kiukweli Wanyakyusa chaguo lao mimi hapana.
Ai, oa, Mwanafyale wewe ulikuwa umeingia tu, hii interview ilikuwa mimi na Dula. Dula, tuanze tu huko Dula ndugu yangu. Alright, so ile pale ilikuwa ni a moment, but mimi nilikuwa nataka kupiga story na DULLAYO ambaye amefika mjengoni. DULLAYO, inakuwaje mzee?
Shwari, niambie kaka.
Uko poa kabisa.
Mimi namshukuru Mungu.
Moment ya pale imefanya hatujasalimiana vizuri. Imekuwa ni muda mrefu kidogo hatujaonana. How are you mwenyewe kiafya na maisha yanaendaje?
Mimi namshukuru Mungu mpaka nimefika hapa, basi Mungu ni mwema. Kwa kweli.
Nice.
Ndio.
Turudi nyuma kidogo Dula. Duli, wakati hapa katikati uliwahi kutrend sana. And of course ndio kipindi ambacho watu walianza kwanza kuona, unajua ukiwa umepungua na nini, watu wakaanza mbona DULLAYO kama yuko sawa na nini na nini na nini na nini. Zikaja stories za kwamba DULLAYO atakuwa basi labda amerogwa na nini. Umenielewa? Zile stories zilianza mwanzoni kabisa na ulishawahi of course kupiga story baadhi na watu nyuma kidogo. Nirudishe kile kipindi kilikuwaje, kwa sababu ndio kipindi nadhani tulianza kumuona DULLAYO kidogo ana change.
Cha kwanza nilikuwa nagundua kwamba haya ni maisha. Na maisha, kwenye maisha haya usifikirie ya nyuma. Wewe focus na maisha yako ya kwenda mbele. Kwa mimi sikufikiria vitu vya nyuma. Niliona kabisa hiki kipindi ambacho nipo mpaka nikaenda Malawi, manake tayari niliamua tu ku fresh mind. Yaani kwamba ngoja nitulie. Watu wakumsikia DULLAYO sio kwamba DULLAYO alikuwa hawezi kuimba. DULLAYO alichukuliwa mwili tu, lakini sio sauti. Umeelewa?
Ukisema alichukuliwa mwili unamaanisha nini?
Umeanza.
Sasa nataka wana ndugu zangu waelewe, umeona? Hiyo ndio sister haja kuelewa hapo. But hey, Mama Rosa ndo anaambia hiyo ndio sister.
Yani mi ndio maana sitaki kukumbuka ya nyuma. Yani maana yake ni kwamba nilipata matatizo kweli, niliumwa. Lakini mimi sikufikiria mchawi nani, sijui nini na nini, sikutaka kutoa nyimbo. Watu wakaamua wenyewe kuwa wanatoa nyimbo zangu wenyewe. Lakini mpaka leo hii hata sifikirii kwamba nani alikuwa anatoa, huyu katoa, huyu katoa. Niliacha. Nakumbuka nyimbo moja ilikuja hapa nikatoa mwenyewe, nikaambiwa tunamtaka mwenyewe DULLAYO aje ofisini. Nilimtuma dogo peleka nyimbo pale, nikaambiwa tunamtaka DULLAYO aje ofisini. Nikamwambia basi wewe tulia, nitaenda mwenyewe. Ndio hivi
Umefika. Na umefika na sisi ndo tunataka kujua kwani ilikuwaje? Kwa sababu wewe ni familia yetu kabisa.
naona kama mwangalia, naona kama namkwepa kwepa yani. Kwa sababu nilikuwa na matatizo,
Ya mwanzo ilikuwa ni kuumwa, si ndio?
nilikuwa naumwa, kwa hiyo nikasafiri nikaenda Malawi
Kwa ajili ya matibabu.
kwa ajili ya matibabu.
Na of course ulikuwa unaumwa nini, kama unaweza kutuambia nini kwa changamoto hasa?
Changamoto ilikuwa ni shida tu, yani kwamba Wewe unaweza kuumwa ugonjwa uonekani basi.
Yaani ugonjwa ambao ulikuwa unaumwa ulikuwa hauonekani, ila unaumwa.
Hauonekani. Ila unaumwa. Kwa hiyo hospitali wakikwambia unafanya kazi gani, unamwambia mimi na mwanamuziki, wanakuambia jiongeze. Sasa wewe unafanyaje?
Hospitali walikuwa wanakuambia hivi,
Jiongeze.
ugonjwa kompyuta haisomi, haiwezekani.
Haisomi. Hey. Yani maana yake ni kwamba wewe yani uonekani chochote yani.
Eh?
Nini?
Ikawaje sasa? Mbona sasa hivi nakuona kidogo you're okay? Ulipata matibabu gani?
Kawaida tu nimeenda hospitali nyingine nikapata matibabu. Niache bwana.
Hiyo hospitali ya tibu na kompyuta hii. Walipima damu hivi hivi kama wengine? Au na wenyewe walijiongeza?
Mimi nilijua tu nikija huku, acha Mungu. Nilikuwa najua kabisa nikija huku usipate kitu kimoja. Jamani, ngoja nikwambie. Unataka niongee nini?
Madaktari walokutibu walijiongeza au na wenyewe tu walitumia njia hizi za kawaida?
Neno la mwisho kwa natakiwa kusema nini ili niondoke? Labda usinichekeshe wewe. Wewe ukiambiwa kwamba wewe unafanya kazi gani ukasema mimi msanii, jiongeze.
Sani.
Sasa unafanyaje? Maana yake ultrasound haisomi, sijui nini haisomi, hauna UTI, hauna nini.
Doctor ncheki homa ama malaria hakuna.
Homa kali imenichachama mwilini. Watoto wa wiki wa pira. Usinifanye niimbe nyimbo nyingine za kina Feruzi.
No. Anyways, pole sana kwa sababu tunacheka kwa sababu ni nyuma, unajua ni mambo ya nyuma au sio?
Way back.
Lakini ingekuwa sasa ndio yanatokea hivi tusingecheka hivi. Pole sana. Baada ya hapo tukaanza kuona tena una trend kwenye mitandao. Jamani, DULLAYO huyo hapo, unajua mmemwona yeye yuko sawa, yuko fresh. Lakini zika pop up video nyingine, DULLAYO, daise, DULLAYO mzee wa majaa
Mambo yetu.
mengi sana. DULLAYO anakula mtungi. Wanangu mmemwona DULLAYO yuko baa fulani amelala amecha. Hizo stories zikasambaa sana Dulla. Ulikuwa tayari umepona, ulichosema wajiongeza ukajiongeza ukapona. Nini kikakupeleka kwenye pombe?
Unajua walimwengu ni watu wabaya sana. Unaweza kupendwa na mtu mmoja tu duniani. Huyo anayekupenda anaweza kawa ndo mke na asikupende hata mtu ambaye unaishi naye. Umenielewa?
Yaani anayekupenda ndo anakuwa mke.
Anaweza kuwa mke asikupende mtu ambaye unaweza kuishi naye. Kipindi cha pili, msikilize kocha. Mimi ndo kocha, nisikilize mimi. Timu ishazidiwa hii. Nisikilize mimi. Mimi ningetaka kuachia nyimbo sasa hivi hapa, watu wangesema mbaya, sijui na nini na nini. Wewe wasikilize, waache. Msikilize kocha. Lakini kuna watu ambao wanasikiliza hiyo nyimbo wanasema oya, that's good, ndicho ninachokitegemea. Lakini kuna mtu anasikiliza nyimbo nzuri pia akasema mbaya. Kumbuka mimi ni celebrity, kusemwa mimi kwangu ni kawaida.
Sahihi.
Hapa mimi naweza nikatoka hapa naondoka na pikipiki hapa, watu wakasema oh, DULLAYO anaondoka na pikipiki. Ha, pikipiki sio usafiri, kama nimezidiwa nauli.
Alafu pikipiki ni gharama unajua. Watu wanapanda dada.
Yaani mimi nimekuja hapa kwa sababu nakuja mjengoni, wewe kuja mjengoni mchezo.
Sema nini Dulla? Yes, DULLAYO wewe kweli ni celebrity. Na kweli utasemwa. Lakini haya alisema yakaonekana kwenye videos, wakakuona bwana hali ya Dulla.
Niliona picha moja hiyo, kuna mtu sijui kadondoka mtaloni, alafu picha yangu imeweka pembeni, kawekwa na yule mtu mtaloni.
Wewe unaona.
Nilicheka tu nikasema hii.
Ile okay, so kwamba unajaribu kuniambia ile video ilikuwa sio yako.
Nikacheka tu nikaona bullshit. Niliona hii si achana nayo. Kwa sababu sio mimi alodondoka.
Lakini kwa nini watu wanakufananisha na hivyo? Kwa nini watu wanapeleka tafsiri huku kwako?
Kuwa na hela. Ukiwa na pesa Kila siku ukawa unakunywa bia zako za kwenda, kila siku utakuwa upendwi. Ndio bwana, wewe unakula bia, unakula na kuku, utapendwaje?
Sio kwamba ndio utapenda upate machawa.
Machao wapi? Unakula bia, unakula kuku, alafu unakaa peke yako. Ni machawa, watu wabaya. Wakati mwingine mtu anakuchawia, yani chawa ni mtu anakuchawia. Hapa juzi hapa nimekaa na mtu mmoja, nisikilize na wewe. Hapa juzi nimekaa na mtu mmoja hivi, rafiki yangu anakaa Kenya, akawa anasema umeona, katoa mfano mchezaji mmoja hivi tumemsajili Yanga sisi, mimi timu yangu Yanga. Umeona kocha?
Chama sasa.
Ah, sijajua, mimi nakwambia tu.
Sawa.
Nini? Cha kocha Gamondi yeye anaona cha nini?
Afai.
Yani baadaye akiona kama kuna maa mbele pale ndio anaona bora ingie. Maana yake umeelewa? Cha mbele yake kuna neno gani?
Ma.
Kwa akiona mbele kuna dem nani, kuna neno limeandikwa ma pale, ndo anaona huyu anabidi aingie. Lakini mchezaji wetu mzuri tu. Sasa huyu si utani? Unaona semaje?
Sawa, haya Dula. Wewe Dullayo, wewe unakunywa, okay, wewe unakunywa hivyo hivyo pombe?
Mimi najua, ngoja, mimi najua
Maki umeniambia hapo ukiwa una hela nini watu wanakuonea. Kwa maana yake kuna jinsi wewe kweli mitungi unapiga. Ila tu unakuwa peke yako watu wanakumind.
nimekuambia tena pesa hata ukiwa na 200 300, unajua watu wengi ambao wanakunywa pombe wanakuwa na marafiki wengi. Mimi naweza nikawa sina hela, lakini nikatoka hapo nje nikapata rafiki hapo, mpe mbili, kwani hujakutana nazo hizo? Hata ukirudi nyumbani mama kama ajala, yeye anakumind kwa sababu anaona kabisa kama wewe umewanulia watu pombe. Pombe inanyweka kistaarabu tu, lakini unakunywa pombe urudi nyumbani, si unarudi, umerudi nyumbani, umelala nyumbani, mke wako anakuelewa. Kama una mke basi huyo mpenzi wako anakuelewa, si pombe.
Ile video ulo mind jamaa mmoja anakuambia sasa Dullayo utaacha pombe lini? Siachi. Ile ilichukua headline ile watu kwa aha, kumbe kweli afu hataacha.
Yule anatakiwa kujifunza kutangaza. Kwa sababu gani? Umeelewa nikwambie kitu? Mi huwezi kunioji upumbavu kama huo. Mi sio mtoto mdogo. Unataka hela? Hela? Kwa nini unaniuliza nani asiyoitaka hela? Kwa hiyo ache tu utangazaji.
Ai. So sasa hivi
Furahia hilo.
umekuja na project sasa inaitwa Mwenyewe. Si ndio?
Ndio.
Niambie kidogo, tuongee na Watanzania kuhusu project yetu.
Katika hayo mambo yote kujitetea kwangu ni nyimbo, yani umenikumbusha kitu. Ni nyimbo ambayo nimeifanya. Siwezi kumwambia mtu mmoja mmoja kwa hiki kitu, lakini nilibidi nifanye wimbo ili kumjibu kila raia.
Maswali hapo.
Kwa sababu ili kiukweli mimi hapa kwanza inaniuma nikisikia, sio mimi tu, hata familia yangu jamani, umesikia, inachukia kusikia habari ya pombe. Hata ndugu zangu wajomba wanachukia kusikia eti pombe. Wakati wao wanakaa na mimi wananiona kabisa kwamba mbona huyu mtu yuko strong tukikaa naye. Hizi pombe nakunywa kama wanavyokunywa watu wengine na enjoy, kwa sababu wakati mwingine nakaa na marafiki, mimi nishakuwa celebrity na sikosi marafiki, na wajomba zangu hawawezi kuniacha hivi hivi. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mimi mwenyewe nakasirika mpaka imefikia hatua watu wa pembeni wanasema shtaki hao watu. Nasema msiwashtaki, tuwaache. Si tufanye biashara yetu ya mziki na tuimbe. Nasikia watu wanabet kuhusu mimi, wananiuliza Dullayo unarudi lini? Toka 2006 watu wameshakumisi, sasa wanarudi lini? Sasa mwaka huu twende, tunamkanyaga mende, tunamkanyaga kenge, tunamkanyaga, tunapiga juu chini katikati. Mniache. Nimekwambia nakuja na project yangu jamani. Kwa hiyo mimi hizi stori zote mimi huwa nazisikia.
Mimi nilikuwa naomba wakati mwingine ongea na mjomba. Mjomba nihadisie mimi yani huwa ninavyochukia. Hebu mjomba njoo bwana. Hapa Clouds kwangu hapa. Na pamudu. Na mamlaka.
Eti mjomba, unywaji wa pombe wa DULLAYO unaumiza kiasi gani?
Unajua stories za watu, watu hawamalizi maneno kuzungumza. Sijui yani watu huwa hawamalizi maneno kuzungumza, na binadamu yani ukiweza kumpa nafasi ya kuweza kuzungumza kila siku atakuwa na jipya.
Kamera yetu ile pale.
Kikubwa ni wewe mwenyewe binafsi kuweza kufocus katika yale ambayo unahitaji kuyafikia.
Nice.
Na sisi tunaishi na mjomba, tunakaa naye. Kuna changamoto za kibinadamu ambazo tupo nazo. Sawa? Na sehemu ya unywaji ni sehemu ya starehe ambayo sio yeye peke yake ambao huwa anatumia, isipokuwa nani katumia. Sio, umeelewa? Yeye watu wanaweza kuzungumza vitu vingi, lakini kikubwa tuangalie ni kitu gani ambacho anakifanya na wapi tunahitaji kwenda.
Kwa hiyo sasa hivi sasa what's the way forward mjomba? Ndiye tunaenda wapi sasa?
Ambapo tunaelekea kwa sasa hivi na mjomba, tunaelekea kwenye kazi zaidi ya kile ambacho kilifanyika. Si umeelewa? Kwa sababu vipo ambavyo vimefanyika na vimeonekana, basi watu wategemee vinaendelea kufanyika na vitaonekana. Si umeelewa? Isipokuwa watu wapunguze kidogo maneno mengi. Si umeelewa?
Kwa hiyo leo mmekuja na kazi, I mean, mna kazi mnatarajia kuachia au mmeachia?
Tuna kazi ambazo tupo nazo tayari tumeziandaa, na kuna kazi ambazo tunahitaji pia kuziachia, na leo pia tumekuja na kazi ambayo kuna jamaa ambaye tayari tumekutana naye hapo juu, tumeongea naye na tumeiwasilisha ile kazi kwake yeye mwenyewe pia D ambaye ndio hiyo kazi amefanya.
Ndio hiyo mwenyewe sasa.
So watu wategemee kupokea kitu kizuri.
Nice. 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 Kwa hiyo unatuaminisha kwamba kuanzia leo mpaka siku zijazo tutakuwa tunamsikia DULLAYO na tutamuona akiwa okay.
Hiyo wewe pigia mstari. Hilo ni jibu.
Menyo.
Hiyo imenyooka.
Ai, mimi nashukuru sana kwa muda wako. So wewe unaenda kama nani?
Mimi ni Mendez, kama Mendez.
Ambaye pia unasimama kama meneja yake lakini mjomba.
Mimi ni mjomba wangu, nipo naye yani, tunaishi naye, tupo wote pamoja yani.
Nice. Nice. Eh bwana DULLAYO, mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. Nimeambiwa umeachia jiwe hapo, umeliweka hapo tayari kwa soon tu, au sio? So kila la heri.
Mbona mara ya kwanza niliwaambia nataka niachie nyimbo 10 siku moja, mkasema kipindi hakitoshi. Sasa niachie nyimbo 20. Tuangalie kama kipindi kinatosha au hakitoshi.
Itatosha kabisa. Tuanze na hizi moja moja kwanza, utatuumiza. Punguza dozi.
Hapana. Yaani kwa sababu gani? Kiukweli na nyimbo na Professor J, na nyimbo na Mr Blue, na nyimbo na Kizunguzungu, Recho, na nyimbo na Anko. Anko naye anaimba mzuri. Pia nina nyimbo na Jaymoe, na nyimbo na Juma Nature. Nilikuwa nataka kusahau. Na nyimbo na Juma Nature. Sasa nyingine ambayo nimesahau. Sasa mimi nilikuwa nataka nizitoe hizi nyimbo kwa pamoja kwa sababu hii ni Clouds bwana. Nikizitoa basi sawa, ataingia fulani achape, akiingia fulani achape. Nataka nirudishe ile heshima yangu ya DULLAYO, ajue DULLAYO ni mtu gani, kwamba wanachokisema wao sio DULLAYO huyo ambao wanamzungumzia. Kwa hiyo nawatolea nyimbo hiyo. Walisema siwezi kupiga mapiano, nimewapigia. Singeli nimewapigia. Kwa hiyo natoa nyimbo 10 ili mradi, yani sio muziki wangu, lakini natoa
Ngoma ziende.
ngoma ziende, watajua wenyewe.
Noma sana.
Cheza kiafya.
I appreciate sana kwa time yako my brother. I hope na wewe umeenjoy kupitia Clouds Digital. Msamiati huyo hapo. Tamalizana naye. Sema wewe atamalizana na Ipopo kwanza.